Ghost fire, Holy Ghost fire, catch the fire, fire of the Holy Ghost, Holy Ghost.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inueni macho kwa Mungu, anaponya. Mungu anaponya.
Mungu anaponya.
Mungu anaponya.
Aha.
Mimi ni siku ya tatu kufika kwenye nyumba hii ya Mungu, kwenye madhabahu ya Mungu.
Kwenye madhabahu. Aha.
Nilikuwa na fimbo, natembea na fimbo hivi hivi, lakini sasa nakanyaga.
Ulikuwa una fimbo. Aha. Ya. Ongeza makofi tena.
Yes.
Sasa hivi anakanyaga.
Ndio.
Uzee sio magonjwa, ni kushiba miaka.
Amina. Amen.
Kuna mtu anaweza kusema anatembea na fimbo kwa sababu amezeeka, kumbe adui amepanda kitu.
Yes.
Amen.
Amen.
Sasa hivi anakanyaga. Endelea mama.
Namshukuru Mungu sana.
Aha.
Fimbo nimeiacha nyumbani kwangu, nakanyaga vizuri.
Fimbo ameiacha, anakanyaga vizuri.
Biashara yangu ilikuwa imelala, sasa hivi imeamka.
Aha. Siku tatu tu.
Amina.
Pigia Bwana makofi tena.
Yes.
Ah. Siku tatu tu, biashara ilikuwa imelala.
Ndio. Yes.
Amen.
Amina.
Sasa hivi imeamka.
Amen.
Ah.
Hata saa zingine mimi nilikuwa nakaa dukani namuita Mungu, hivi biashara ni nini?
Aha. Aha.
Bwana ananiuliza hivi, Mangozi, unawaza nini kuhusu hii biashara?
Aha. Aha.
Nikamwambia na hakika kwamba yuko Mungu wangu,
Hakika kwamba yuko Mungu wake.
Yes.
kuna siku atakuja, atanijibu, atakuja kwa wakati wake. Sitainua miguu yangu. Mwingine akwambia hapana, hawa jamaa zako hawako vizuri, umewekewa ulichokiwekewa. Nikamwambia hakuna kilichowekwa kwenye biashara yangu, never.
Never. Alisema hivi, hakika ya kwamba ninajua mtetezi wangu yu hai. Wameweka uchawi haumuhusu, wameweka nini haumuhusu, lakini kuna siku mtetezi wake atakuja kumtetea.
Amen.
Si amekuja?
Jamani, nikisema nihadisie kuhusu nilivyo mimi, nitakaa muda sana.
Aha.
Lakini haya yote tumwachie na Mungu, ndio kila na kila kitu ni Mungu.
Mungu kitu. Amen.
Tumwachie Mungu.
Amen.
Nashukuru sana madhabahu haya. Mungu wa mbinguni ambariki mtumishi huyu.
Aha.
Mtumishi akuja kumtumishi kaletwa na Mungu.
Kaletwa na Mungu. Kama una wivu nipigie makofi.
Nasema na siku tatu tu. Na Mungu endelea kuniombea. Hata sijui kama kuna maadui, sijui. Lakini anayejua ni Mungu.
Anayejua ni Mungu na atakayewanyoosha ni Mungu.
Maana tukisema ni yes.
Amen. Usitafute jina la mchawi wako. Amina.
Amen.
Acha Mungu amnyooshe, amshughulikie. Amina.
Amina.
Haya tu ni machache.
Aha.
Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki.
Amen.
Na mimi pia nitaendelea kuoneka kwenye madhabahu haya.
Mungu akubariki sana mama yangu.
Amina.
Kuanzia sasa muujiza wako ukawe wa kudumu.
Amina.
Na ukaendelee kufurahia uzee wako. Na uzee wako ukawe mwema.
Amina. Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Amen.
Hai. Pigia Yesu makofi. Ni mambo makubwa sana Mungu ametenda. Nimekwambia ukija na imani na uhakika Mungu anakutendea. Mama huyu leo ni siku ya tatu kufika mahali hapa. Siku ya kwanza nilionana naye. Siku ya pili alikuja kwenye ibada. Amina. Na hiyo siku ya pili ndiyo siku ambayo aliyotupa magongo. Amina. Na akawa mzima. Wangapi wanakumbuka? Yes. Lakini leo amekuja bila magongo na amekuja akiwa amechangamka, akiwa anamtukuza Mungu. Pigie Bwana makofi.
Amina.
Nani kama Yesu?